This is special for you.
Bana, inakuwaje mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special 4u TV? Ninakushukuru sana kwa kusubscribe, na kwa wewe ambaye huji subscribe, subscribe hapo chini ili utuongezee mori zaidi wa kukuletea trends ambazo zinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii. Bana, nakuletea issue fulani ya watu watatu, Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pamoja na Peter wa P-SQUARE. Baada ya Diamond Platnumz kuamsha kasheshe moja ambayo alifanyiwa interview katika Wasafi FM na kujibu baadhi ya tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea baina yake yeye na mama watoto wake ajulikanaye kwa jina la Zari the Boss Lady ama Zarina Hassan jina lake halisi. Bana, Diamond Platnumz alifukunyua mazito pale aliposema kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kutoka na msanii huyo wa P-SQUARE aliyejulikana kwa jina la Peter. Bana, hayo maneno yalisambaa sana, lakini ukumbuke kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaonekana za Peter P-SQUARE pamoja na Zari the Boss Lady wakiwa wako karibu wakipiga picha ya selfie kwa pamoja. Hicho kitu Diamond Platnumz anasema kwa ukweli, kwa undani, yeye alikuta message katika simu ya Zari na kumuuliza, lakini Zari akakataa, lakini message zilikuwa zinaashiria kabisa Zari aliliwa ama alikuwa anatoka na Peter wa P-SQUARE. Kutokana na hicho, Peter P-SQUARE baada ya kuitwa maeneo fulani hivi na kufanyiwa interview, Peter aliulizwa swali hilo hapo kuhusiana na Diamond Platnumz. Alichokijibu ni hiki hapa, hebu msikilize Peter wa P Square.
Wrong.
With you, I don't know what they're talking about. I can never, I'm not gonna say anything. Just please, I have a new single.
Uh-huh. Because it was just there, like, I mean,
I don't want to get distracted. I just don't want to.
You don't want to comment on that.
I just don't want to. I have a new single doing well now. Please, this see as please, guys, you want to hear the truth?
he said focus on my single.
Please focus on my music. Please go and listen to my music.
Wow. So you don't want to comment on that.
But no, in fact, it's stupid. So just
Okay. Okay.
I mean, well, it's our job to ask.
So
yeah, it's a good thing.
because you know the thing is everybody is just, it's like the newest news that popped. I mean, you dropped a video, good song, and now that just popped up from nowhere.
That's what I'm saying. That's why once people find out you're doing good, something, the devil just put his ugly head.
But you're friends with Diamond, right?
It's my guy, but you know, but I don't know.
Situation.
Bana, hayo ndio maneno ya Peter P-SQUARE ambaye yeye anasema haelewi na hataki kuzungumzia hicho kitu, lakini kama umevyomsikia hapo, wewe unadhani Peter P-SQUARE ni kweli inawezekana alikuwa ametoka na mama watoto wake, kwa sababu amesema kwamba wa play wimbo wake, hayo mambo hataki kuzungumzia, na amekubali kwamba yeye na Diamond Platnumz ni marafiki sana tu, lakini hiyo issue ya kuhusiana na mambo ya Zari ama mambo ya mapenzi hataki kuzungumzia. Toa maoni yako kupitia channel hii ya Special 4u TV, Home of Trends. Kazi yangu kukusogezea wewe habari ambazo zimetrend, au sio, ili uwafikishie wale wasio na habari waipate habari. Home of Trends, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare na kucomment, au sio? Lakini pia ni follow katika ukurasa wa Instagram, natumia Jackspecial_1. Tuma tangazo lako nasi tunaweza kuadvertise kwenye channel yetu pendwa hii ya Special 4u TV. Soma description kwa chini hapo utapata namba kamili ya matangazo, nasi tunaweza kukutangazia tangazo lako. Yangu ni hayo, asante sana.